Leo asubuhi nilikuwa na kikao na mtumishi wa Mungu mmoja hivi kubwa. Lakini marehemu tayari. Nilikuwa na kikao naye, nilikuwa namuuliza maswali kadhaa. Umewezaje kuoperate kwa viwango hivi? Moja ya siri ambayo ameniambia jamani ni moja tu, ameniambia nilijikana. Sikuishi kwa ajili yangu tena. Jamaa haishi tena. Hayuko tena duniani. Nilikuwa naongea naye. Ananiambia moja ya siri unifanya mimi niwe hapa. Kwa sababu kumbuka kule hamna maisha ya jana. Kule ni leo kila siku. So akisema niwe hapa maana yake kule hamnaga niwe nilivyokuwa duniani, ulimwengu wa roho hakunaga vifo. Ukiingia rohoni hapa sasa hivi papo kibukia kule hamna saa 6. Hamna Jumatatu. Kule panaitwa eternity, ni umilele. So muda ni huo huo. Hamna saa 3, hamna saa ngapi. So anasema kilichonifanya mimi niwe nilivyo. Kwa sababu rekodi ziko kule. Niliamua kufanyaje? Kujikana. Kujikanaje? Sikuishi kwa ajili yangu. So mtu yoyote ambaye bado anaishi kwa ajili yake, huyu mtu asahau kurudishwa kwenye nini? Kwenye engo aliyopoteza, aliyotekwa. Tanielewa hapo mbele kidogo kumegeka kitu fulani. Sasa hebu tuende kwenye kitabu cha Mwanzo 1:26 pale. Unisomee. Leo asubuhi nilikuwa na kikao na mtumishi wa Mungu mmoja hivi kubwa. Lakini marehemu tayari. Nilikuwa na kikao naye, nilikuwa namuuliza maswali kadhaa. Umewezaje kuoperate kwa viwango hivi? Moja ya siri ambayo ameniambia jamani ni moja tu, ameniambia nilijikana. Sikuishi kwa ajili yangu tena. Jamaa haishi tena. Hayuko tena duniani. Nilikuwa naongea naye. Ananiambia moja ya siri unifanya mimi niwe hapa. Kwa sababu kumbuka kule hamna maisha ya jana. Kule ni leo kila siku. So akisema niwe hapa maana yake kule hamnaga niwe nilivyokuwa duniani, ulimwengu wa roho hakunaga vifo. Ukiingia rohoni hapa sasa hivi papo kibukia kule hamna saa 6. Hamna Jumatatu. Kule panaitwa eternity, ni umilele. So muda ni huo huo. Hamna saa 3, hamna saa ngapi. So anasema kilichonifanya mimi niwe nilivyo. Kwa sababu rekodi ziko kule. Niliamua kufanyaje? Kujikana. Kujikanaje? Sikuishi kwa ajili yangu. So mtu yoyote ambaye bado anaishi kwa ajili yake, huyu mtu asahau kurudishwa kwenye nini? Kwenye engo aliyopoteza, aliyotekwa. Tanielewa hapo mbele kidogo kumegeka kitu fulani. Sasa hebu tuende kwenye kitabu cha Mwanzo 1:26 pale. Unisomee. Leo asubuhi nilikuwa na kikao na mtumishi wa Mungu mmoja hivi kubwa. Lakini marehemu tayari. Nilikuwa na kikao naye, nilikuwa namuuliza maswali kadhaa. Umewezaje kuoperate kwa viwango hivi? Moja ya siri ambayo ameniambia jamani ni moja tu, ameniambia nilijikana. Sikuishi kwa ajili yangu tena. Jamaa haishi tena. Hayuko tena duniani. Nilikuwa naongea naye. Ananiambia moja ya siri unifanya mimi niwe hapa. Kwa sababu kumbuka kule hamna maisha ya jana. Kule ni leo kila siku. So akisema niwe hapa maana yake kule hamnaga niwe nilivyokuwa duniani, ulimwengu wa roho hakunaga vifo. Ukiingia rohoni hapa sasa hivi papo kibukia kule hamna saa 6. Hamna Jumatatu. Kule panaitwa eternity, ni umilele. So muda ni huo huo. Hamna saa 3, hamna saa ngapi. So anasema kilichonifanya mimi niwe nilivyo. Kwa sababu rekodi ziko kule. Niliamua kufanyaje? Kujikana. Kujikanaje? Sikuishi kwa ajili yangu. So mtu yoyote ambaye bado anaishi kwa ajili yake, huyu mtu asahau kurudishwa kwenye nini? Kwenye engo aliyopoteza, aliyotekwa. Tanielewa hapo mbele kidogo kumegeka kitu fulani. Sasa hebu tuende kwenye kitabu cha Mwanzo 1:26 pale. Unisomee.